Your name. We glorify your name. Ratalabayadadabahasete. Asante Bwana kwa uwepo wako Bwana. Asante Yesu, wastahili Bwana. Bless your name. Eze, you are worthy of our praise. Oh, you are worthy of my praise. Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Eze, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing Eze, Eze, you are worthy of our praise. Praise. Oh, you are worthy of my praise. Oh, sing Eze, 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 of my praise. Oh, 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 sing Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Oh, sing Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, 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 Yahweh, Yahweh, Yahweh. Oh, you are worthy of my praise. Oh, Yahweh, Yahweh, worthy of my praise. Yes, Lord. Yeah, Yahweh, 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 Yahweh.
You are worthy of my praise.
Oh, sing Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. You are worthy of my praise. Hey, my Father.
You are worthy of my praise.
Oh, Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Worthy of all the glory, Lord. Oh, yes.
You are worthy of my praise.
Inua sauti yako, mwambie Bwana wastahili sifa, mwambie Bwana wastahili heshima, mwambie Bwana wastahili, wewe mkuu sana, mwambie Bwana wastahili, mwambie Bwana wewe waweza, mwambie Bwana unatenda mambo makubwa, unatenda mambo yasiyo kawaida. Oh, ratalabababababa setelebaha leporo dogoma usataya. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mwaminifu Bwana. Oh, wewe watosha, wewe watosha, wewe watosha, wewe watosha. Wewe ni mfalme wa falme, wewe ni mfalme wa falme, wewe ni mfalme wa falme. Oh, we give you praise. Oh, we give you praise. Lord, we give you glory. Lord, we give you honor. Ratalababa. We bless your name. Inua mikono yako. We thank you. We give you praise. Wewe ni Bwana juu ya mabwana.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana, Bwana, Bwana juu ya mabwana. Mwambie kwa sauti yako, mwambie hakuna wa kufananishwa na wewe.
Kama wewe Bwana.
Oh, wewe ni Bwana, Bwana, oh, juu ya mabwana, hakuna mwingine kama wewe. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Oh, hakuna Mungu mwingine
kama wewe Bwana.
Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh, wewe ni Bwana, oh, wewe ni Bwana, eh. Bwana, hakuna Mungu mwingine
kama wewe Bwana.
Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Bwana juu ya mabwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Oh, wewe ni Bwana. Yes, you are Bwana. Wewe ni Bwana. Hakuna Mungu mwingine, hakuna kama yeye. Oh, wewe ni Bwana, hakuna anayefananishwa na yeye. Amekaa kwenye kiti cha enzi.
Hakuna Mungu mwingine
kama Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama wewe.
wewe Bwana.
Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, Bwana, hakuna Mungu
mwingine
kama wewe Bwana. Tunatangaza wewe ni Bwana, umeinuliwa juu ya vyote, hakuna anaweza kufananishwa na wewe. Njia zako si kama za mwanadamu, hakuna anayejua njia zako. Bwana, Roho wako ndiye anayetusaidia. Tumesimama mbele za uwepo wako Bwana, tumekuja nyumbani mwako Bwana kuhudumiwa na wewe. Tumekuja Baba kusikia sauti yako. Mioyo yetu iko wazi mbele zako. Tunasema Baba, nena nasi Bwana, zungumza nasi Bwana, zungumza nasi, badilisha maisha yetu Bwana. Roho wako Mtakatifu akatusaidie na akatuongoze. Tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa sifa Bwana. Roho Mtakatifu tawala, Roho Mtakatifu tawala. Have your way, have your way, have your way, have your way. Spirit of the living God, have your way. Spirit of the Lord, have your way.
Spirit of God, have your way in this place. Spirit of the Lord, have your way in this place. Lord, touch us today by your power. Holy Spirit, have your way. Holy Spirit, the Son. Oh, we are here to be touched by you. Spirit of God, speak to us. Oh, Bwana, tunajua kuelewa neno lako mara nyingine inakuwa ni vigumu, lakini asante kwa Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu, ambaye yuko hapa, ambaye anaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu atatusaidia. Roho Mtakatifu atatutia nguvu. Roho Mtakatifu atatukumbusha. Bwana, tusaidie, na utukufu wote na sifa zote ziwe kwake. Kwa jina la Yesu nimeomba, patie Yesu makofi. Hey, hallelujah. Amen. God bless you, praise and worship team. Mungu awabariki nyote, mnaweza kukaa popote mnapotutazama. We are live through the media houses. Tunakukaribisha we ambaye unayetufuatilizia. Tuko Soul Harvest Gospel Ministry, Abundant Life Center, Taveta, Kenya, na tunakukaribisha kuwa pamoja nasi kwa asubuhi hii ya leo ambayo Mungu ameifanya, na tunaamini atanena na moyo wako katika upekee. Asante kwa kujoin, na naamini kwamba siku ya leo itakuwa tofauti. Sasa ninaleta neno la Mungu kwa wiki kadhaa. Nimekuwa nikifundisha somo la The Revelation of Prayer, na kwa neema ya Mungu natamani leo nilikamilishe. Si kwamba nime exhaust everything, but because prayer ni somo ambalo ni kubwa na ni ndefu na ni wide, na lazima twende kwingine, as God has directed me now to another message. But kuna vitu vingi ambavyo ninaandika kwa kitabu. Nimekuambia I'm writing a book ambavyo tuseme hata kitu nimefundisha hapa ni robo ama karibu kufikia nusu, but there are some details about prayer ambazo wakati nitakapokuwa nimekamilisha na kuchapisha kile kitabu utapata mambo mengi tu ambayo nimegusia, maana ni somo refu, na naamini kwamba Mungu atakuinua katika viwango vya maombi, ya kwamba hutaomba tu kwa ukawaida, kwamba maombi yatakuwa ni ufunuo kwako. That prayer will be a revelation to you. Bwana Yesu asifiwe. Nasema maombi yatakuwa ni ufunuo kwako, ya kwamba ndio kuna watu wengi wanaomba, lakini wewe utaomba ukiwa na ufunuo. Geukia mwenzako mwambie utaomba na ufunuo. Amen. Unajua ni ufunuo ambao unaleta tofauti katika maisha yetu, wakati tumejua Mungu anasema nini katika neno lake. Na msingi wetu ulikuwa ni Luka 11 mstari wa kwanza. Luke chapter 11 verse 1. Huo ndio msingi wa neno ambalo tumekuwa tukihubiri about prayer. Wanafunzi wa Yesu. Yesu alikuwa katika mahali amejificha akiomba. Na Biblia inasema kwamba Yesu tu alipomaliza kuomba, basi wanafunzi wake wakaja wakamwambia, Bwana, tufundishe kuomba. Nikakwambia kwamba si kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa hawaombi, they were praying. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kitu cha utofauti walichoona katika maisha ya Kristo ambayo iliwafanya wao watamani pia kuomba kama Yesu, kwa sababu walikuwa ni wanafunzi, Yesu alikuwa mwalimu wao. Na katika culture zile za Israel, mwanafunzi alipaswa kumuiga mwalimu wake. Mwanafunzi alihitajika kufanana na mwalimu wake. Kwa hivyo kuna jinsi ambavyo Yesu alikuwa anaomba, wakatamani pia na wao waombe katika viwango vile. Na ni vile hatuwezi kuwa na muda wa kuregelea nikakuonyesha sababu kwa nini walimwambia Yesu awafundishe kuomba. Na pia nikakufundisha kwa nini Yesu ilibidi aombe, ingawaje yeye ni Mungu, ana uungu ndani yake, lakini ilimpasa kuomba. Tukamwona Yesu alikuwa anarauka asubuhi mapema alfajiri, Akienda kuomba, akiacha makutano akikimbilia kuomba. Tukamwona Yesu akiwa anaenda kukesha kuomba ili kuchagua wanafunzi wake. Siku aliyoenda kuchagua wanafunzi wake, usiku wote huo alikuwa katika maombi. Tunamwona Yesu anaomba kabla yeye kusulubiwa, kabla yeye kusalitiwa. Tunamwona Yesu akiwa pale anaomba. Tunamwona Yesu akiwa amebatizwa na Yohana. Biblia inasema kwamba he was praying na mbingu ikafunguka na sauti ikatoka ikasema, "This is my beloved son, listen to him." Sikiza, kuna kitu ambacho Yesu alijua kuhusu maombi, na naomba kwamba Mungu atusaidie. Kama Yesu aliomba, hata sisi na sisi tukaomba. Sema, kama Yesu aliomba, hata na sisi pia tutaomba. Sasa na maombi haiishi hapo. Biblia inasema Yesu alipokaa mkono wa kuume wa Mungu anatuombea. He's still praying for us. Na pia Roho Mtakatifu, Biblia inasema hatujui inavyotupasa kuomba, lakini Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba. So in this world hatuwezi kusurvive bila kujua siri ya maombi. Kwa hivyo ni Mungu akusaidie ujifundishe kuomba. Mgeukie mwenzako mwambie Mungu akusaidie kujifundisha kuomba. Now, leo nataka kunena about 4 assignments of prayer. Nataka kuongea kuhusu kazi za maombi ama majukumu ambayo maombi yako nayo. Haya ninayoongea leo ndiyo msingi na sababu kuu ya maombi ama sisi kuomba. Ndio maana nasema the assignment of prayer, ya kwamba maombi jukumu lake ni kitu gani? Kwa nini unaomba? Kwa nini Biblia inakwambia uombe pasipo kukoma? Kwa nini Biblia inasema ombeni hivi? Yesu akawafundisha wanafunzi wake. Ni kwa nini uombe? Geukia mwenzako mwambie kwa nini uombe? Sasa nataka kukuonyesha uzito fulani wa mambo manne, alafu tutakuwa tumemalizia. Kwa nini Mungu anatamani watu wake waombe? Kwa nini Roho Mtakatifu anatusukuma tuombe? Aha. Number one. Number one assignment of prayer. Kazi ama jukumu kubwa la maombi. Cha kwanza, maombi yanafanya nini? Sikiza. Assignment of prayer ni kwa sababu ya intimacy. Ama tunaita, unaweza ika intimacy, fellowship or relationship. Ya kwamba jukumu la kwanza la maombi ni kwa sababu ya ushirika na Mungu, ni kwa sababu ya urafiki na Mungu, ni kwa sababu ya uhusiano na Mungu. Kwa hivyo maombi yaliwekwa yawe kama njia moja ya sisi kuhusiana na Mungu. It was a platform of a relationship between us and God. Kwa hivyo wakati wowote unapoingia kwa maombi ni kwamba tunapewa nafasi ya kuwa na uhusiano na Mungu. And that's why nilikwambia prayer is more than request. Prayer is more than asking things. Maombi ni zaidi ya kuuliza vitu. Mungu nipe, na kataa, na vunja. Maombi ni njia ama ni jukwaa la kuwa na uhusiano na Mungu. Maombi ni jukwaa la kukufanya ushirikiane na Mungu. Maombi ni jukwaa la wewe kuwa na mapenzi na Mungu aliyekuumba. It's a platform of fellowship. It is a platform of intimacy. It is a platform of relationship. Nafikiri unanielewa. Na ukijua siri hii, mpendwa, hautachoka kuomba, maana utajua wakati unapokuja kuomba unakuja kuwa na ushirika na Baba yako. Na ndiposa Biblia Yesu akawaambia wanafunzi wake, when you pray say Father, our Father in heaven. Wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake waombe, cha kwanza anasema mwambieni kwamba Baba yetu uliye mbinguni. Kwa hivyo tunamuaddress Mungu kama nani? Kama nani? Kama Baba. In other words, prayer is about relationship.
Ayayaya, we have a family. Mungu wetu ni familia yetu. Tunapokuja kwa maombi, hatuji kama watumwa, tunakuja kama wana wa Mungu. Haleluya. Tunapokuja katika maombi, hatuingii kama watumwa. We are no longer servants, we are sons of our God. Ndio anasema mnapoomba anzeni kumwambia Baba yetu uliye mbinguni. Haleluya. So maombi ni mahusiano. Wakati wowote unaingia kwa maombi, elewa unaingia katika mahusiano. Wakati wowote unapoomba, elewa unaingia katika ushirika. Wakati wowote unapoingia katika maombi, unaingia katika urafiki na Mungu. Hata kama hatuulizi vitu, lakini tunajua tunakupenda Baba, wewe ni baba yetu, tunafurahia kuwa katika uwepo wako. Hii lazima ije na tuielewe, maana Wakristo wengi wanangojea washikwe na shida. Ndio unakuta wengi wetu tunakuwa na maombi sana wakati tuna changamoto, tunakuwa na maombi sana wakati tunakuwa na shida. Nataka nikwambie, jukumu la kwanza la maombi si shida tunampelekea, si vitu tunavyohitaji. Tunaenda maana tuna Mungu anayetupenda, yeye ni baba yetu, tuna uhusiano na yeye, tunataka ushirika na yeye, tunataka kumjua. Geukia mtu mwambie, usimuombe Mungu kwa sababu ya shida ulizonazo. Muombe Mungu kwa sababu una uhusiano na yeye. So prayer is the primary means which a believer can develop intimacy with God. Tunapoongea swala la intimacy, intimacy ni ukaribu na Mungu. When we are intimate with someone, ni kwamba tuko na ukaribu na mtu. Wakati Mungu anatamani tutembee na yeye, tunakuwa na ukaribu na yeye. So intimacy bring closeness. Alafu katika intimacy it is personal. Mapenzi ni personal. Wakati Mungu anataka uwe na mapenzi na yeye, anataka urelate na yeye katika ubinafsi. Si swala la umati, si swala la kanisa. Kuna mahali inafika lazima ukue viwango vya maombi vya kipekee, vya kibinafsi. Usingojee ukue katika viwango vya umati. Ndio maana kila mtu ana level yake ya maombi kulingana na jinsi unavyojitoa na kumtafuta Mungu kwa maombi. Prayer should be personal. Geukia mtu mwambie maombi yanatakana yawe ni ya kibinafsi. Mwambie mtu maombi ni ya mtu binafsi. Na kando na kwamba unaombea watu wakuombee, si vibaya, sijakataa, lakini mwambie Mungu akusaidie kando na kuombewa. Hai, ujifundishe kujiombea. Mwambie mwenzako jifundishe kujiombea. Mwambie mwenzako jifundishe kujiombea. So intimacy requires closeness. It requires personal commitment and require love. Ukaribu na mtu unahitaji pia uwe na upendo mwingi. Hatuwezi kurelate na Mungu ama kuhusiana na yeye ikiwa hatumpendi. Lazima tumpende Mungu. Sikiza, let me say this categorically, ya kwamba kama umpendi Mungu itakuwa shida we kwako kuomba. Inakuwa rahisi unapompenda Mungu, inakuwa rahisi kumuomba. Lakini wakati umpendi Mungu, maombi yanakuwa mzigo. Maombi yanakuwa mzigo. Ndiposa Yohana anasema ukinipenda utashika sheria zangu, utanisikia, utanitii. Part of our obedience is dependent on our love for God. Kumtii Mungu kunategemea upendo wetu kwa Mungu. Inakuwa rahisi kumtii Mungu wakati tunapomthamini Mungu, wakati tunapompenda Mungu, inakuwa rahisi kumtii Mungu. Narejelea, kumtii Mungu inakuwa ni rahisi wakati unapompenda Mungu. Kumtii haiwi shida, kumtii Mungu haiwi mzigo, maana you love him na unaweza fanya chochote kwa ajili yake. Sasa maombi kazi yake ya kwanza ni kwamba inatusaidia kukua katika uhusiano na kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Prayer creates an atmosphere Where we come to know God personally. Maombi yanatengeneza mazingara ya kumjua Mungu katika ubinafsi. It is through prayer that we come to know him. Wacha niwaambie kitu ambacho mmekuwa hamjui. Wengi wenu mnasema, Bwana tunatamani kujua, Bwana tunatamani kujua njia zako. Na kupatia siri leo. Njia moja ya kumjua Mungu ni kuhusiana na yeye katika maombi. Tunapokuja katika maombi, pia tunakuja kumjua na kumwelewa Mungu zaidi. So ni njia mojawapo, ni jukwaa ambalo Mungu anajifunua kwetu. We get to know his heart. Maombi yanaweka mazingira ya sisi kumjua Mungu. Mtu ambaye anadumu katika maombi, anayeendelea kwa maombi kwa muda mrefu, kuna mahali utamwangalia na utajua huyu anamjua Mungu. Kwa sababu huyo mtu kila siku uko naye. Huyu Mungu kila siku uko na yeye. Njia rahisi ya kumjua Mungu ni kuspend time na yeye. Huwezi kumjua mtu ambaye huna muda na yeye. Nakwambia huwezi kumjua mtu ambaye huna muda na wewe. Hatuwezi kumjua Mungu tusiyemtengea muda. Hatuwezi kumjua Mungu ambaye hatutembei na yeye. Hatuwezi kumjua Mungu ambaye hatukai na yeye. Nakwambia mpendwa, ukikaa na Mungu kila wakati, ukimjua Mungu kila wakati, ukitembea na Mungu kila wakati, utajua njia zake, utajua yale anayochukia, utajua yale anayomsisimua, utajua yale anayoyapenda, utajua yale anayoyachukia na asiyoyapenda. Tembea na Mungu kwa ukaribu kupitia maombi. So katika maombi, chini ya mahusiano na ushirika na Mungu, tunapata kumjua Mungu zaidi. Ombi langu kwamba mwaka huu ya kwamba hutamalizia vile ulivyomalizia last year, utakuwa umeongezeka katika ufahamu wako wa kumjua Mungu, maana umekuwa ukidumu katika maombi. Patie Yesu makofi. Nataka kusema maombi ni mahusiano. Sema maombi. Nasema ushout. Maombi. Engeza tena, maombi ni mahusiano. Regelea tena. Aha. Tena. Aha. Sikiza, nataka kusema maombi ni mahusiano, si biashara. Maana tuna relate na Mungu wengine wetu kama mteja na mwanabiashara. Tunaenda nipe hichi, nipe nikupe. Sikiza, tufike mahali ya kwamba tutakuomba Mungu hata wakati hatuna vile tunataka. Tumekuomba Bwana tupone, lakini hata kama hatujapona bado tutakupenda, bado tutakuabudu, bado tutakutumikia, bado tutakuishia, maana haturelate na wewe kwa sababu ya vile vitu unatupatia. Hata usipotupatia, si tunajua si ni familia, sisi ni watoto wako, tunakupenda, tunakuabudu na tunakuinua. Patie Yesu makofi. Haleluya. Nasema haleluya. Na hapo utakuwa umefika level ya kukomaa, ya kwamba si kwamba unamwabudu Bwana kwa sababu ya vile vitu ambavyo umepewa. Haleluya. Sikiza, this is the heart of prayer, to experience God's presence in your life. Huu ndio moyo wa maombi. Matokeo ya maombi ni kwamba uka experience uwepo wa Mungu. Maana the only place you can encounter his presence, it is through the platform of prayer. Mahali ambapo unaweza kukutana Mungu na uwepo wake ni katika jukwaa la maombi. Haleluya. Tunapoingia maombi, elewa, tunaingia katika uwepo wa Mungu. Tunaingia katika uwepo wa Mungu. Ndiposa na Daudi anasema katika Zaburi, we will enter his gates with thanksgiving. Thanksgiving is one type of prayer. Sasa kwa sababu ya muda hayo sitagusia, lakini yako kwa kitabu. There are types of prayer. Kuna prayer of adoration. Kuna prayer of thanksgiving. There's the prayer of petition. There's a prayer of warfare. Kuna aina aina za maombi. Hasa shukurani ni aina ya maombi. Unaweza kuingia katika maombi na uamue tu kumshukuru Mungu peke yake, kumshukuru kwa mema aliyokutendea kwa maisha yako, kumshukuru Mungu kwa uzuri wake.
Sasa anasema tutaingia katika nyua zako na shukurani. Haya ya anaongea kuhusu entering into the temple or the tabernacle, mahali ambapo Mungu alikuwa amechagua. Na tabernacle iligawanya kwa sehemu tatu: the outer court, the holy place and the most holy, mara tatu. Sasa anasema tutaingia katika ile ya nje, hiyo the outer court, na shukurani. In other words, Daudi anajaribu kutuonyesha unapoingia kwa maombi unaingia katika uwepo wake. Nasema hivi, unapoingia katika maombi unaingia katika uwepo wa Mungu. Nasema unapoingia kwa maombi ni kwamba unaingia katika uwepo wa Mungu, na moyo wa Mungu kupitia maombi ni hii, you can experience him. Mungu anataka uhisi nguvu zake, anataka uhisi uwepo wake kupitia maombi. Haleluya! Ya kwamba unapotoka hapo unasema ya kwamba hakika nimekutana na Mungu, hakika nimemuona Mungu, hakika nimehudumiwa na Mungu kwa sababu ya uwepo wako. Nakumbuka Yesu alipokuwa anaomba akijiandaa kabla ya kusulubiwa, Biblia inasema alipoomba na zile jasho likatoka kama damu, akiwa ameomba pale katika shamba la Getsemane. Biblia inasema alipokuwa anaomba, akaomba, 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 akaugua. Biblia inasema malaika akatumwa kutoka mbinguni, akashuka na akamhudumia. Mungu akamhudumia Yesu katika maombi. It is a place, prayer is a place where we encounter God. Naelezea tena, maombi ni sehemu Mungu anapokutana na sisi. Tukija katika maombi, tumekutana na Jehova, tumekuja kukutana na Yesu, nimekutana na Mungu. Nimesema nini? Tunapoingia kwa maombi, tumekuja kufanya nini? Nimekutana na Yesu Elohim. Ukitenda. Yesu, nimekuona Elo ukitenda. Nimekutana na Yesu, nimekuona ukitenda. Ni mahali gani hapo ambapo unaweza kukutana na yeye na ukamwona akitenda? It is a platform of prayer. Ni katika maombi unaweza kukutana na Mungu. Ni katika maombi unaweza kumuona katika uweza wake, katika nguvu zake. Anasema Daudi, ni lini nitakapoingia katika uwepo wa Mungu ni uone uzuri wake? It is the place of prayer where the glory of God is revealed. Ni katika maombi ambapo utukufu wa Mungu unafunuliwa. Amen. Ndiposa Musa anamuomba Mungu, show me your glory, nionyeshe utukufu wako. Ni katika jukwaa la maombi Mungu hujifunua kwetu. Na kuombea katika jina la Yesu, as you enter into prayer, mwaka huu Mungu ajifunue kwako katika ukuu. Na kuombea, may God reveal himself in a greater way. May you encounter his presence as never before. Ninakuombea ukutane na utukufu wake ambao hujauona tena. May the prayers that come into your life change you completely. Maana unashiriki na yeye. Unashiriki na nani? Na yeye. Hallelujah. Nimekuambia maombi si kuuliza vitu. Sawa, kuna sehemu ya kuuliza vitu ambayo ni mwisho ya the four assignment of prayer. Lakini cha kwanza cha maombi si cha kuuliza. Mara nyingi tumezoea maombi, unaomba wakati unataka kitu. Nataka tufike mahali hata kama hatutaki kitu, tutaomba.
Tutamuomba Mungu hata wakati hatutaki kitu. Tunaomba maana tunampenda Mungu. Tunamuomba kwa sababu tunamiss Mungu wetu. Wewe unajua hata wewe ukikaa na simu siku nzima hujapigiwa unashangaa shangaa. Unafurahia wakati unapigiwa pigiwa simu na kusalimiwa. Sikiza, maombi ni mawasiliano. Ni lazima tuwasiliane na Mungu wetu. Inakaaje unaishi siku nzima kutoka asubuhi mpaka usiku hujawasiliana na baba yako? Geukie mwenzako mwambie inakuwaje? Unakaa siku nzima hujawasiliana na Mungu wako. Kwa hivyo tunapoomba katika kuhusiana na Mungu na katika ushirika na Mungu ni kwamba tunamjua Mungu. Wengine wetu tumemfahamu Mungu kupitia maombi. Tumemwelewa Mungu kupitia maombi. Pia katika kuomba tunawasiliana na yeye. Na nikakwambia hivi, maombi si kumwambia tu Mungu, pia maombi ni Mungu kukuambia. Mara nyingi tunaingia kwa maombi, unamwambia Baba, fanya hivi na hivi, alafu bye bye. Oh, maombi ni mahali ambapo Mungu anatakiwa pia akuzungumzie kwa masuala ambayo yaliyokuleta. Maombi, Mungu anaweza kuongea na wewe through prayer. Mungu ana uwezo wa kukuongelesha kwenye jukwaa la maombi. Kando na kumwambia kile umemwambia ni sawa, lakini je, unampa muda kumsikiza naye anasema nini kuhusu kile ulichomwambia? Maana mara nyingine tunachomwambia si mapenzi yake. Laiti pengine ungemuuliza angekwambia yaliyo mapenzi yake, na ukabadilisha mtazamo wako na kile ulikuwa unaomba. So it is through prayer that we align our hearts to God. Na katika maombi tunaanza kufanana na yeye. Hiyo tutafikia hiyo point, lakini tuendelee. Sikiza. Nimekueleza ya kwanza, ile assignment ya maombi kwa maisha ya mwanadamu ni kwa ajili ya mahusiano, ni kwa ajili ya ushirika. Tunamuomba Mungu maana tunatafuta ushirika na yeye. Tunamuomba Mungu kwa sababu tunataka uwepo wake tuuhisi maishani mwetu. Tunaingia kwa maombi kwa sababu tunampenda Mungu. Tunataka tuhisi upendo wake. Tunaomba kwa sababu ni mahusiano. Na kuja kuomba maana nataka uhusiano na Mungu. Si kuuliza vitu. Si vibaya kuuliza vitu, lakini cha kwanza Mungu aliweka maombi ili tuhusiane na yeye, ili tuwe na ushirika na yeye, ili tuwe na mapenzi na yeye, ili tuwe na ukaribu na yeye. Nafikiri hiyo point imeingia. Geukia mtu mwambie kuanzia leo maombi ujue ni mahusiano. Niseme kitu. Anytime the enemy attacks your prayer life, sikiza, niangalie. Anytime the devil attacks your prayer life, he's attacking your relationship with God. Wakati wowote adui shetani akivamia maombi yako, anachovamia Maina si maombi, anachovamia ni ushirika wako na uhusiano wako na Mungu. Ndio wakati wote ukiona maisha yako ya maombi yanakuwa weak, kataa. Maana ni uhusiano wako na Mungu unatatizwa. Shetani akikuzuia kuomba ni kwamba anatatiza ushirika wako na Mungu, anakutatiza uhusiano wako na Mungu. Usikubali kuwa distracted. Maana mara nyingi shetani anapenda kutu weaken tusiombe. Maana anajua tukiomba kuna vitu tutavifahamu, kuna vitu vitatuachilia tunapoingia katika uwepo wa Bwana. Kuna jinsi Mungu atatuongoza. Nataka nikwambie shetani hataki uombe, na ndiposa kuna shida kubwa kwa kanisa. Kanisa hawapendi maombi. Waite mkutano mwingine watakuja.
Oh, ushirika mwingine watakuja, waekee worship experience ya kumsifu Bwana watakuja, waekee mikutano mingine, hata semina watakuja. Lakini maombi. Sema lakini maombi inakuwa ni shida. Maana hapo ndio nguvu yetu ilipo. Nasema hapo kwa maombi, hapo ndio uzima wetu ulipo. Hapo ndio uhai wetu ulipo. Wengine kama si maombi tusingekuwa hapa. Haleluya. Maombi yametusimamisha mpendwa. Maombi yametusimamisha wakati tulikuwa tuko chini. Maombi yalitutia moyo tulipokuwa tumevunjika moyo. Maombi yalitutia nguvu wakati tulikuwa tumekata tamaa. Oh, hatutawacha kuomba, tutaendelea kuomba, maana tunajua maombi yametufanyia nini maishani mwetu. Tutadumu katika maombi, na si kila wakati nasikia kuomba. Wacha niwe kweli, sijui kama ni mimi ama ni wewe. Kuna mara nyingine hujisikii kuomba. Mimi kuna wakati sijisikii. Usiniangalie hivyo ukashangaa, pastor unasema nini? Mimi si malaika. Kuna mara nyingine sijisikii kuomba. Kuna watu kama hapo saa nyingine hawajisikii kuomba. Hebu tuone mikono. Nitashangaa mkono ukiwa chini. Hebu inua. Saa nyingine tu let us be sincere, my friend. I feel sometimes I don't want to come to pray. Kwani ni ubaya nikiwaambia ukweli? Lakini hata wakati sisikii kuomba, nakumbuka ya kwamba maombi ni mahusiano. Ninahitaji kuja kwa baba yangu nimwambie, Baba, niko hapa leo, nimekuja, lakini Baba sijisikii kuomba, nasikia kukwepa. Lakini Bwana nisamehe, nakupenda Bwana, na kuabudu wewe Yesu, na ninasikia ninatiwa nguvu kwa maombi. Usione tunakuja hapa maombi basi tunasikia kama ambaye tunapigwa electricity, tunasikia nguvu za maombi tu tunakuja. Wewe saa nyingine unapambana. Yale maombi asubuhi, morning glory, unajua saizi kuna kale kabaridi ka asubuhi. Sasa ile maombi tunakuja asubuhi, I say, saa nyingine unasikia inaingia kwa mifupa. Saa nyingine hata unakuja ukiwa umefunga macho unashtukia umefika kanisani, lakini unasema Baba nitaomba hivyo hivyo. Kitanda saa nyingine kinakataa, unasikia ubakie pale kitandani, my friend. Yaani unasema saa nyingine kama ungekuwa na helicopter pale nyumbani kwangu, nashukia church. Hiyo distance ya kutoka pale kutembea hivi, kuja hivi, kuja hivi, my friend. Na nilikwambia si kwamba Mungu hawezi sikia maombi kwa nyumba yangu, anaweza kusikia. Lakini kuna vitu na maombi siwezi ombea nyumbani. Nakuja hapa because this is a big altar, madhabahu inayobeba watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Because prayer is not a gift, I told you. Maombi si kipawa, na usidanganywe, njoo nikuombee upate kipawa cha maombi. Ni muongo anayekudanganya. Na usione mtu anaomba ukasema, huyu alipewa neema, Mungu alimpatia, alimpendelea. Hakuna kupendelewa. Maombi ni sacrifice. Prayer is discipline. Maombi ni nidhamu. Usipokuwa na nidhamu, uombi. Naregelea. Maombi ni sacrifice. Ni kulipa gharama. Na maombi ni nidhamu. Ndiposa watu wengi inawashinda, maana hawana nidhamu. Geukia mtu mwambie maombi ni nidhamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nini ambacho unakosa nyumbani kwako, unatoka nyumbani unakuja kuombea hapa? Na magodoro mazuri ambayo tuko nayo. Unajua kuna magodoro mazuri duniani? Au wangapi wanajua kuna magodoro mazuri? Ai, wengine hawajui. Kuna vigodoro na kuna godoro. Kuna zingine unajua unalala. Nakumbuka kuna wakati huko zamani, sema zamani. Sema zamani za kale. Sema ni story yangu. Sema zamani za kale. Zamani za kale kuna kagodoro nilikuwa nikilalia. Hivyo hivyo vigodoro. Unalala ukiwa mwisho. Ukiamka unajishtukia uko katikati na ni kama uko ndani ya shimo. Amen. Unajikuta kwa wapi? Inside. Sema inside. Ni quality ya magodoro. Si watu wanaanzia mahali na bora kula.
Lakini nikajua kuna magodoro bwana, unalalia hai, unajikuta hapo hapo, hakuna haingii ndani, yaani inakaa kama mawe lakini comfortable. Sasa usingizi wajua pia unakuwa mzuri. Sasa imagine unaacha lile godoro, unakuja mbele za Bwana, ambia Bwana, nimekuja nyumbani mwako, nimekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe. Nimekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu. Nimekuja nyumbani mwako kulitukuza jina lako na kukuabudu wewe, kukuabudu Kristo Bwana. Unasikia, nimekuja nyumbani mwako kukuabudu Kristo Bwana. You acknowledge his lordship. Ai, unasema Bwana, nimekuja because you are my God, you are my Lord. Sijui kama unanielewa. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, tutaomba. Haleluya, sema tutaomba. Sema tutaomba. Now, the second assignment of prayer, jukumu la pili la maombi, jukumu la pili la maombi is alignment to God's will. Ni kuambatanishwa na kuunganishwa na mapenzi ya Mungu. Kwa nini tunaomba? Tunaomba ili tuambatanishwe na kusudi na mipango na mapenzi ya Mungu. So prayer is a form of alignment to the will and the purposes of God. Sasa wakati wowote tunapoingia katika maombi ni kwamba tunakuja ili tuambatanishwe na makusudi yake. Nataka nikwambie, Mungu yuko na makusudi na maisha kila mmoja. Mungu yuko na mpango na maisha kila mmoja. Mungu yuko na mpango na mapenzi na kila mmoja, na ni kupitia maombi tunaweza kuambatanishwa na mapenzi ya Mungu. Hivi nataka kusema hivi, maombi ni jukwaa linalotufunulia mapenzi ya Mungu. Kwa maneno mengine, unapoendelea na maombi ndipo unapoendelea kuyajua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu pia hufunuliwa katika eneo la maombi. Nasema katika maombi Mungu hufunua mapenzi yake. Kwa hivyo tunakuja mbele za Mungu, tunakuja kumwomba, maana tumekuja kuambatanishwa na kuunganishwa na mapenzi yake. Hivi uelewe Mungu ana mapenzi na wewe. Geukia mtu mwambie Mungu ana mpango na wewe. Kwa hivyo maombi si kuuliza vitu, si kutaka vitu. It is about aligning our hearts, aligning our desires and our love to his will. Maombi ni kujiambatanisha na kuunganishwa mioyo yetu, matamanio yetu, mapenzi yetu, upendo wetu na mapenzi yake. Oh, na kuombea leo, kuanzia leo, moyo wako uambatane na mapenzi ya Mungu. Na kuombea leo matamanio yako yaambatane, kwa maneno mengine yakubaliane na mapenzi ya Mungu. Upendo wako ukubaliane na mapenzi ya Mungu, ya kwamba Bwana, si yale nataka, ni yale wewe unataka. Oh my God, si yale mimi nataka. Ndiposa ukisoma Luka mlango wa 22 mstari wa 42, Luke chapter 22 and verse 42.
Tusome hapo. Wakati Yesu yuko kwenye maombi, anaomba katika lile shamba kabla hajasalitiwa, anaenda mbele za Mungu. Biblia inasema alipoenda alienda na 12, akafika mahali akawawacha, akawachukua wale watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Akafika mahali akawaacha, akawaambia ombeni msiingie kwa majaribu. Akachukua hatua, Biblia inasema kurusha mawe, akasonga mbele, akaanza kumwomba na kumlilia Mungu. Na kuna mahali hapa Biblia inasema akasema hivi, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yatendeke ya kwako. Yesu anaelewa ya kwamba kuna vitu Baba mimi nataka, kuna jinsi ambavyo mimi nasikia haya mambo ni mazito kwangu, hichi kikombe ni kizito kwangu, hichi kikombe ni kichungu kwangu. Baba, ikiwezekana niondolee kikombe. Lakini baadaye anasema isiwe ni mapenzi yangu ila mapenzi yako. Kwa maneno mengine, katika maombi Yesu alifika mahali pa kuweka kando mapenzi yake na kukubaliana na mapenzi ya Mungu. Maana mapenzi ya Mungu ni kwamba kikombe alikuwa akinywe, lakini kulingana na yeye, kwa sababu kikombe kilikuwa ni kichungu, he was not ready to drink the cup. Ndio maana nasema maombi ni mahali ambapo tunaambatanishwa mapenzi ya Mungu. Mara nyingine tunakuja, kuna vitu tunavyovitaka, lakini tukija kuomba yale mapenzi yetu yanageuka. Tunaanza kusema Baba, si mapenzi yangu. Ni kweli nilikuwa nataka hichi, lakini isiwe hivi Baba, mapenzi yako yatimie. When we come into prayer, we come to align our hearts to his will. Tunapokuja maombi, tunaunganisha mioyo yetu, mawazo yetu, matamanio yetu yanaambatana na yeye. Oh, kile tutakachokitamani ndicho kile Mungu atakuwa anatamani. Geukie mwenzako, mwambie kupitia maombi tunakubaliana na mapenzi yake. Niangalie. Si mara yote vile vitu unaomba ndivyo Mungu anataka uwe navyo. Mara nyingine ukimuuliza Mungu atakwambia zi. Sikiza, kuna vitu tunauliza wakati wake hujafika, unamuomba Mungu anasema bado, bado. Sikiza, ni maombi tu unaweza kujua mapenzi yake na kumwambia Bwana nataka hivi, lakini nimefika mahali I surrender unto you. It is the place of prayer where we can surrender to God. Ni mahali pa maombi tunaweza kujisalimisha tukasema Father, I give you the control. Sikiza, katika maombi, katika kujua mapenzi ya Mungu, hapo ndipo mahali tunamwambia Bwana take over. Najua mwanadamu alivyoumbwa anapenda kuwa in control. Tunataka kutawala watu, tunataka kutawala vitu, lakini katika maombi tunakuja tunamwambia Bwana, have your way, have your way, have your way. Bwana, tenda linalokupendeza. Prayer is a platform of aligning our desires with God's desires. Ufike mahali mpendwa, kwa sababu ya kutembea na kukaa na Mungu, kile unachotamani kiwe ni kile Mungu anachotamani. Kile unachochukia kiwe ni kile Mungu anachokichukia. Kile unachokipenda kiwe ni kile Mungu anapenda. Mahali mwambie Mungu, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Haja ya moyo wangu Yesu tu. Haja ya moyo
Haja ya moyo wangu
Yesu. Oh, nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, ni wewe tu. Nachotaka ni wewe, nachotaka ni wewe, wewe, wewe tu. No, nachotaka ni wewe, Wewe ni wewe tu.
ni wewe,
Oh, nachotaka ni wewe, ni wewe, wewe, wewe.
Nachotaka ni wewe tu,
Oh, haja ya moyo wangu,
haja ya moyo wangu Yesu tu,
oh Yesu, oh, haja ya moyo wangu,
haja ya moyo wangu
wangu Yesu.
Yesu tu.
Inafika mahali unamwambia Bwana, kama nina haja ni wewe Bwana nakutaka. Kando ya vitu ninavyohitaji Bwana, nakutaka wewe. I want you Lord, nakutaka wewe Bwana, moyo wangu nakutamani. Biblia inasema Daudi kama ayala anavyotamani maji ya mito, ndiyo nafsi yangu inakuonea kiu Bwana. Nakutamani wewe Bwana, natamani kukuona, nataka kujua uzuri wako e Bwana. I want to know you. Nakutaka wewe. Hai, mi nakutaka wewe Bwana. Ha, nina haja na wewe Bwana. Nina haja na wewe nani? Sema nina haja na wewe Bwana. Sema nina haja na wewe Bwana. Mwambie Bwana nakutamani. Sema Bwana nataka nikuone. Asema Bwana natamani nikuone. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu. Natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu, nikuabudu. Natamani mimi, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, oh, nikuabudu, nikuabudu. Oh, natamani mimi, natamani nikuone, niuone uso wako, nikuabudu, nikuabudu.
Nikuabudu, nikuabudu.
Sikiza, nilikwambia kuona uso wa Mungu kuna tofauti ya uso wa Mungu na mkono wa Mungu. There's a difference between the face of God and the hand of God. Hallelujah. When you get to know his face, you will come to meet the hand. Usitafute mkono wa Bwana, tafuta uso wake. The hand speaks of his miracle, of his working. Matendo yake Mungu anayofanya ni mkono wake, lakini uso wake ni uwepo wake, ni utukufu wake, ni njia zake. Wakati Musa alimwambia Bwana, nionyeshe njia zako, kwa maneno mengine Musa alikuwa anatamani kuona uso wa Mungu. Ndiposa Zaburi anasema Mungu akajulisha njia zake kwa Musa, lakini wana wa Israeli walijua mkono. Sikiza mpendwa, ni katika mahali pa maombi tunaweza kuona uso wake, ni katika mahali pa maombi tunaweza kuelewa uso wake, tunaweza kuelewa mapenzi yake, tunawaeleza Bwana, tunajua ni nini anachokitaka. Sikiza, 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 sikiza. Zaburi 34 mstari wa 4. Psalms chapter 34 and verse 4. Sorry, 37 verse 4. Inasema, delight in the Lord your God, and he shall fulfill the desires of your heart. Anasema mfurahini Mungu wenu, mpendeni Mungu wenu, naye atatimiza matamanio ya mioyo yenu. In other words, wakati umeingiana na Mungu katika uhusiano, wakati unamfurahia, wakati unaushirika na yeye, sikiza, inafika mahali anaanza kutimiza hoja zako na matamanio yako. Kwa sababu gani? Matamanio yako yanageuka yanakuwa Matamanio yake. Oh, maombi yako yanakuwa maombi yake. Oh, mipango yako inaanza kuwa mipango yake. Makusudi yako yanaanza kuwa makusudi yake, maana umeunganishwa, maana umeingiana na yeye, umemfurahia, umempenda. Anaanza kutimiza mapenzi yako, anaanza kutimiza hoja za moyo wako, anaanza kutimiza kilio cha moyo wako, maana umeambatanishwa na mapenzi yake, umeambatanishwa na makusudi yake, umeambatanishwa na kile anachotaka katika maisha yako. Sete. Hey, when you align yourself to God. Unajua muda mrefu nilisoma ili andiko sikuelewa. Inakuwaje unamfurahikia Bwana alafu eti anatimiza hoja za moyo wako? Unafika mahali Bwana, unafika mahali ukimuita anasikia. Hai. Biblia inasema I will answer before they call. Sijui kama unajua kuna andiko linasema nitajibu hata kabla hawajaita, nitaitika hata kabla hawajaita. Maana wewe umekuwa katika uwepo wa Mungu, si paka uombe. Bwana anajibu hata kabla hujauliza. Angalia maisha ya Yesu vile alikuwa anafanya. Akifika kwa Lazaro, tunamuona Yesu aombi, anamwangalia Mungu anasema, Bwana najua kila wakati unanisikia kwa sababu ya hawa watu. Baba nasema asante. Lazaro toka nje. Hakuomba, alimshukuru Bwana. Wakati wa mikate watu 5,000 wamekaa kwa mkutano, hawana chakula. Biblia inasema akachukua mikate na samaki mbili akazishukuru mbele za Bwana, kukawa na ongezeko. Yesu hakuhitaji kuomba tena, maana alikuwa katika uwepo wa Mungu, na alichokuwa anawaza ndicho Mungu alikuwa amewaza. Sikiza, fika mahali kile unachowaza ndicho Mungu anachowaza. Na sikiza, ndio kuna level ya kusema kuomba yale tunataka, lakini uelewe kitabu cha Waefeso mlango ni wa 3 mstari ni wa 20. Ephesians chapter 3 verse 20. Biblia inasema it's that one is able to do exceedingly far above what we can ask, far above what we can pray. Kuna Mungu ambaye anaweza kutenda zaidi ya mawazo yako. Kuna Mungu ambaye anaweza kutenda zaidi ya maombi. Mungu hajibu maombi peke yake. Elewa leo pia Mungu anajibu mawazo. Nasema Mungu anajibu mawazo. Nasema Mungu anajibu mawazo. Kuna wakati mama utawaza na Mungu atatenda. Nasema kuna wakati utawaza na Jehova atafanya. Haleluya! Maana una ushirika na yeye, maana mna mapenzi na yeye, maana mna mahusiano na yeye. When you go, he will answer. Harabayada. Hey, sijui kama unanielewa. Anaweza kujibu zaidi ya mawazo yako. God answers thoughts. Geukia mwenzako mwambie Mungu anajibu mawazo. Ndio maana nakwambia kitu hapa. Be careful on what you pray. And what you pray, let it align also to what you think. Mara nyingine tunaomba vingine, lakini tunawaza mengine. You are conflicting what you are praying for. Mungu akusaidie. Akusaidie moyo wako. Yale mawazo ambayo uko nayo yakawe ni kile unachoomba. Wakati unapoenda kuomba Mungu niponye, akili yako hiyo inawaza uponyaji. Mara nyingine tunaomba Bwana niponye, pastor niombee, lakini hapo unasema hii ugonjwa si nitakufa tu, si nitamalizika, na vile madaktari wamesema hii ni ngumu, wananiambia niende Kenyatta, mimi kuisha. Ambatanisha mawazo yako na maombi unayoomba. Sikiza, nisikize. Ambatanisha maombi yako na mawazo unaowaza, maana Mungu pia anajibu mawazo. Inawezekana hujajibiwa because your mindset is wrong. Sijui kama umenisikia. Mindset. Siku nyingine nitakufundisha about the mindset.
Because we are a reflection of our mindset. Sisi ni tunaonekana kama jinsi akili zetu zilivyo. So kando na kuomba, hakikisha pia unawaza sawa. Si Daudi ndo alisema katika Daudi, sorry, katika kitabu cha Zaburi akasema mawazo yake. Wale wanaosoma Biblia wanikumbushe, eh? Ati mwalimu sema kwa nguvu tusikie. Ehe, mawazo yake yapate kibali kwa Mungu na maneno. Ehe. Nani anaweza kuitoa vizuri vile inasema? Watoto wa Sunday school hawajafundishwa hii scripture. Eh? Maneno na mawazo ya moyo wake. Anaongea kuhusu maneno na mawazo. He's speaking about two realms. The physical realm and the spiritual realm. Maneno yanasikika. Kwa hivyo hiyo tuna ni involvement ya the realm that is visible. Kwa mazingira yanayoonekana. Si unaona hivi naongea, si maneno, si unasikia? Si unasikia? Lakini pia anasema kwamba si maneno tu Mungu ninayosema, lakini hata mawazo ya moyo. Anaongea about the heart. Na mambo ya moyo hayaonekani. Siwezi nikakuangalia kwa moyo wako sasa nikakwambia unanichukia. Unaweza kuwa unanismailia hivi, lakini ndani ya moyo unafanya kwenda zako, kwenda zako. Moyo, vitu vilivyofichika. Anaongea kuhusu realm ambayo haionekani. Anasema Bwana, maneno yangu na mawazo ya moyo wangu kule watu hawaoni yakubalike mbele za Mungu. Sometimes when you talk, you are also speaking. Mara nyingine unaongea kwa kinywa, lakini pia moyo unaongea. Haya, nakupenda dada. Bwana asifiwe sana. Lakini uko ndani una kujifanya tu, anajiona tu, kwani yeye ni nani? Moyo unaongea. Ndiposa Biblia imesema linda moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Kwa hivyo nimesema assignment hii ya maombi ni kwamba Mungu anatamani mapenzi yetu yakubaliane na mapenzi yake. Na kitu kingine nataka kusema about prayer. Maombi yana uwezo ya kubadilisha mawazo tulio nayo. Tunapoanza kuomba, tunaendelea kuomba na mawazo fulani ambayo si sawa, lakini ukiendelea kuomba na kuendelea na kuomba, inafika mahali hata yale mapenzi yako unabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda sina, lakini katika kitabu naongea uhusiano wa maombi na neno la Mungu. Hivi vitu havitenganishwi. Ni vibaya kuomba pasipo ufahamu. It is dangerous to pray without knowing the word of God. Because ni katika neno la Mungu ndio kuna ahadi zake, na tukishajua zile ahadi, tukienda kumwomba tunamwambia Mungu ulisema. Kwa hivyo unaanza kuomba vile unaomba na yale mawazo ulikuwa nayo, lakini nafika mahali unageuza kupitia maombi. Hana alikuwa ni mmoja, alikuwa anatamani mtoto na akawa anatamani kuzaa ili wanawake wengine wajue kwamba yeye ni mwanamke. Kwa muda mrefu akamuomba Mungu ili kieleweke, na Mungu hakujibu. Lakini alipofika mahali akabadilisha yale matamanio. Si kwanza yeye ndo alikuwa anataka mtoto, si ndio? Alikuwa anataka nani? Alikuwa anataka nani? Lakini this time round akafika mahali akaona maombi yake hakuna mahali anaenda, akasarenda, akasema Bwana najiachia katika mapenzi yako. Akasema Bwana nipe mtoto wa kiume. Hata maombi yakawa specific, nipe mtoto wa kiume, alafu huyu mtoto nitafanya nini?
Nitafanya nini? Nitakupatia kutumikie. Na baada ya siku hiyo, hapo ndipo Mungu aliachilia na kufungua tumbo lake, akabeba mtoto. Maana alikuwa anataka mtoto wa kwake, lakini alipobadilisha mapenzi yake ya kwamba huyu mtoto mimi simtaki, kumbe Mungu ndio alikuwa na haja na mtoto. Maana Samueli ndio alikuwa awe nabii, alikuwa awe mtumishi wa Mungu. Samuel had an assignment for God. Kwa hivyo wakati wote alikuwa anang'ang'ana apewe, Mungu akasema sikupi. Lakini alipobadilisha akamwambia ukinipa nitakupatia. Si hayo ndio alikuwa mapenzi ya Mungu? From that day Bwana akatia tik. Na ni kweli, Samueli alipozaliwa, alipokuwa mdogo tu kiasi, alimleta katika hekalu, na siku zote za maisha yake Samueli alikaa kwenye nyumba ya Mungu. Hakuna mambo tena ya kufanya ati kieleweke. Kieleweke, umezaa mtoto alafu umempeleka hekaluni na bado unaonekana hauna mtoto. Ni kwa sababu gani? Alifika mahali he aligned his desires, his will to the will of God. Pengine inawezekana Mungu amechelewa kujibu. Hebu angalia vizuri maombi yako. Pengine umekuwa ukijitishia vitu vyako, lakini Mungu akupatie ufunuo uitishe vitu ambavyo Mungu anataka. Tell God, show me what you want. Show me what you want. Bwana, nionyeshe ni nini unachotaka. Umeona hiyo ni prayer point. Unamwambia nini Mungu nifanye nini? Hapana, hebu sema tuseme vizuri. Unamwambia Mungu afanyaje? Akuonyeshe kile anachotaka. Pengine kile anachotaka si kile unataka. Maybe kile unachotaka si kile anataka. Mungu anataka kile unachouliza uulize kulingana in line with his will, kulingana na utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza. Ya tatu, jukumu la maombi. It is a platform of transformation. Ni jukwaa la mabadiliko. Kwa nini Mungu aliruhusu maombi katika mwanadamu? Ni kwa sababu Mungu anataka kutumia maombi kutubadilisha. Leo nataka ujue siri hii, that God uses prayers to change us more than changing our situations. God uses prayer to change us more than changing our situations. Namaanisha hivi, mara nyingi tunamuomba Mungu abadilishe vitu. Mara nyingi tunamuomba Mungu abadilishe watu, ambao si vibaya. Lakini nimekuja kugundua katika miaka hii ya wokovu niliyo nayo ya kwamba mara nyingi jitihada za Mungu ni kukubadilisha wewe zaidi ya zile hali unataka zibadilike. God is in the process of changing you. Kama kuna kitu Mungu anatamani kwa watoto wake ni kwamba awageuze, awabadilishe. Sikiza, ukibadilishwa hiyo hali ambayo unaona inakusumbua haitakusumbua tena. Sikiza, hiyo hali inaweza kuweko pale, lakini maana moyo wako umebadilika, it becomes no issue to you again. So mara nyingi, na ni ukweli, God is in the business of changing us more than our situation. Na ndio maana unajiuliza swali, mbona Baba nimekuomba ufanye, ugeuze, mbona Mungu hujafanya? Kile Mungu anachofanya haanzi kwa kubadilisha kile unachosema kibadilishwe. Anaanza na kukubadilisha wewe. Geukia mwingine, mwambie ukimwomba Mungu, sauti nisikie basi, na uongee na mwingine bwana, hatuko kotini hapa. Mwambie ukimwomba Mungu abadilishe kitu ama abadilishe mtu, mara nyingi habadilishi yule mtu ama kile kitu, anaanzaga kwanza na kukubadilisha wewe. So kile kinachohitajika ni mabadiliko kwako. Ukibadilika, kilichokuwa kinakupa stress hakitakukupa tena.
Haleluya! Kilichokuwa kinakuvunja moyo hakitakuvunja moyo tena, kwa sababu umebadilika. Kuna vitu kitambo vilikuwa vinanisumbua, lakini kuna vitu Mungu alivyonibadilisha hata viwepo havinisumbue. Haleluya, havinisumbui, havinisumbui. Ndiposa Paulo anasema amejifundisha siri ya kutosheka. Wakati uko navyo, wakati hana, ye hana tofauti. Inakuwaje? Kuna wakati alikuwa anasumbuliwa akiwa hana, kuna wakati alikuwa anasumbuliwa akiwa yuko navyo, lakini alifika mahali asumbuliwi tena. Sikiza, si vitu vimebadilika, ni yeye amebadilika. Vinavyohitajika ni mabadiliko kwako, ubadilike wewe ndani, wewe mtu binafsi, na vaa vitu utaanza kuangalia kwa utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu zaidi anang'ang'ana kukubadilisha, na kitu Mungu anachotaka kufanya, anataka ufanane na Yesu. Sema asante Yesu, wakati unapoenda kunibadilisha. Sasa unaongea kinyonge. Sema asante Yesu, wakati unaenda kunibadilisha nifanane na wewe. Sema Yesu nisaidie nifanane na Yesu. Sasa maombi ni njia nyingine ambayo inatusaidia pia sisi kufananishwa na Yesu. Because there's a transformation that happens when we pray. Ndiposa ukisoma Luka 9:29. Luke chapter 9 verse 29. Acha tusome. Aha. Nimesema Luka ngapi? Chapter? Samani kidogo hii nani? Inanichenga kidogo hii. Hai, sawa. Luka 9:29. Sikiza, inasema hivi. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta. Huyu ni Yesu. Ameingia in deep prayers. Ameomba mpaka Biblia inasema sura yake ya uso ikabadilika. Na si sura peke yake ilibadilika, na mavazi. Kama ni suti ikageuka. Hii si ni okay, hii ni kala. Ati kala? Unajua kuna wengine wana shida na rangi hapa, wengine wanaona ni blue. Hii ni brown, sawa eh? Kala brown, si ndio? Niombe, niombe mpaka ukiangalia imegeuka imekuwa nini? Nyeupe. Anaomba mpaka sura yake inafanya nini? Inageuka. So mojawapo ya jukumu la maombi ni kwamba unapoendelea na maombi na ukidumu kwa maombi, maombi yanafaa yakubadilishe. Kama vile Yesu aliomba akabadilika sura na mavazi, maombi yana uwezo wa kukubadilisha ugeuke uanze kufanana na yeye. Sijui kama mmeelewa hiyo point ya kwamba aliomba mpaka akabadilika. Na kuombea katika jina la Yesu, mabadiliko katika maisha yako yaonekane kupitia kuomba. Kwa hivyo tunapoomba kuna mabadiliko yanayotokea. Prayer renews our thinking. Kitu kingine ambacho maombi yanabadilisha ni mawazo, vile tunavyofikiriaga. Maombi yana uwezo wa kubadilisha mawazo yako mama, mpaka unaanza kufikiria vile Mungu anavyofikiri. Prayer also transforms our character. Maombi yana uwezo wa kubadilisha tabia yako. Naongea kuhusu jukumu la maombi, ya kwamba maombi inapaswa ibadilishe tabia yako. Ukidumu kwa maombi vizuri na kwa ukweli, kuna tabia utawacha.
Hai. Kuna tabia ambazo hazimpendezi Mungu, utaachana nazo. Maana maombi yana uwezo wa kubadilisha tabia yako. Hai, sijui kama mnanielewa. Nasema hivi, maombi yana uwezo wa kubadilisha tabia yako. Because prayer should change us. Tunaomba ili tubadilishwe. Tunaomba ili tubadilike. Isaiah 40:31. Isaiah 40:31. 40:31. Ni andiko nalolijua. Isaya 40:31 inasemaje? Inasema wale wanaomngojea Bwana watafanywa nini? Ha? Watatiwa nguvu, alafu watafanya nini? Watapaa juu kama watapiga mbio wala hawatachoka. Unajua unaweza piga mbio uchoki, lakini kuna wanaopiga mbio na hawachoki. Na kuombea wewe ni mmoja wao kwa jina la Yesu. Upige mbio na usichoke. That is my prayer for you. Upige mbio na usichoke. Alafu utembee, hawatazimia. Oh, Biblia ndio inasema kwamba men ought to pray and never faint. Uombe bila kuzimia. Natangaza kwa jina la Yesu kupitia ufunuo huu. Oh, hutazimia. Nasema hutazimia. Nasema hutazimia. One thing I want to tell you about the word of God. Nataka niwaambie kitu kimoja na neno la Mungu. The word of God in the realm of the spirit, kama unaweza kuona katika ulimwengu wa roho, it is in a form of light. Wacha nikwambie siri zingine. Hili neno naloliongea hapa, in the realm of the spirit ni nuru, is light. And when this light comes, darkness has to go. Nuru ikiangaza, giza linaondoka. Nikuulize, ukiingia kwa chumba chenye giza, ukiwasha taa, wewe unaambia tafadhali giza, muda wako umeenda, samahani, ondoka. Ukiweka tap light, what happens? What happens? Kumaanisha between darkness and light, which is more powerful? So hata uhitaji kushughulikia giza, nuru ikiangaza, giza linatoweka, linaondoka. Now, the word of God is light. Hai. Sema nuru. Right now you are being exposed to light. Kuna maeneo ya maisha ya watu wengine hapa kupitia hili neno wamesikia leo, kuna giza limeondoka. That is deliverance. Because there's something you have known. Light. Nuru imeachiliwa. Na nikwambie pia, what differentiates us in terms of levels? It is the extent or the amount of light we carry. Naongea kizungu eh? Nasema kile kinachotutofautisha sisi Wakristo tuliookoka ni uwezo na capacity ya light tuliobeba, maana nuru zetu hazifanani. The more the word, the more the revelation, the more the light. Kuna watu wanatembea na nuru kubwa sana, ndiposa vitu vingine vinafanyika kwao kwa sababu kuna uhuru fulani wamepokea na nguvu kupitia nuru waliopokea. Kuna ukweli mwingine anaujua, wewe unapambana, lakini yeye ameujua, anapenya katika viwango kwa sababu ya nuru aliyopokea. Ndio maana nakwambia mpendwa, tafuta wakati na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni taa. Si hata Sunday school wanafundishwa Psalms. The word is the light, is the lamp to my, and the light to my path. Thy word is the light, is the lamp unto my feet and the light unto my path. Nakumbuka tukifundishwa Sunday school. Neno la Mungu ni taa.
ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia yangu. The light, when the word of God comes to you, light has come. Na hiyo nuru itaangazia njia yako. In other words, neno la Mungu lina uwezo wa kupatia direction. Neno la Mungu. Pia Zaburi anasema the entrance of the word brings light. Daudi anasema kwa Zaburi ya kwamba neno la Mungu linapoingia mtu linaleta nuru. Kwa hivyo kuna nuru ambayo imekufikia leo. Sema amen. Sema Yesu napokea nuru. Sema Yesu napokea nuru. Sasa anasema hivi, wanaomngojea Mungu wao watatiwa nguvu mpya. Kile ninataka kusema ni hii. Kwa mojawapo ya jukumu la maombi ambayo nimesema ni mabadiliko, the word of God is able to give you, to transform our strength. Neno la Mungu lina uwezo wa kubadilisha nguvu zetu. Si anasema wanapomngojea Mungu watatiwa nguvu mpya. Where do you wait for him? It is in the place of prayer. Unamngojea Mungu mahali gani, Martin? Ni mahali pa maombi. I don't know if you know prayer is a place. Sasa hiyo ni ufunuo mwingine. I don't want to confuse you. Lakini wacha turudie, wewe jua ile unajua. Yes. Ni katika eneo la maombi ambayo tunafanya nini? Nimesema tunafanya nini? Tunapokea nguvu. Tunapokea nguvu mpya kupitia maombi. Wanaomngojea Mungu wanatiwa nguvu. Kwa hivyo ule udhaifu unatuondokea. Tunaingia tukiwa ni dhaifu, tunatoka tukiwa tuna nguvu. We hujaona kuna siku umekuwa umevunjika moyo, lakini unaingia kwa maombi, unaingia kwa maombi, unapotoka hapo ile hali ilikuwa inakuvunja moyo, hata kama haijabadilika, haikuvunji moyo tena. Sijui kama wangapi washa experience hivyo. Ile hali iko, but after prayer you don't know what happened, but somehow ukasikia hiyo weight imekuwa lifted, ukasikia ule uzito umekuwa lifted. Nilikuambia one of the things that God gives you when you pray, sometimes Mungu hakupi kile umeomba, God gives you peace. Peace is an answer. Hiyo nimeandika kwa kitabu. Amani Mungu huachilia. Unaomba vitu Mungu hajafanya, lakini uko na amani. Unasema pastor, sielewi, shida ziko, sina pesa, lakini amani ndio niko nayo. Nataka nikuambie amani ni zaidi ya pesa. Kuna watu wana pesa na hawana amani. Peace, amani anaachilia. Na Biblia inasema amani ya Mungu inayopita ufahamu wote itakulinda. Transformation is an inward change that manifests with that evidence outward. Neno transformation, mabadiliko, ni kitu kinachotendeka kwa ndani, lakini kinakuja kudhihirishikia nje kama ushuhuda. Wakati Biblia inasema ya kwamba do not conform to the pattern of this world, but ye be renewed by the transformation of your mind. Transformation, mabadiliko na mageuzi haya ambayo Biblia inaongea ni yale yanaanzia ndani, si nje. Mabadiliko yetu sisi wa Kristo yanaanziaga ndani, alafu baada ya ndani kumegeuka, huku nje kuna kubaliana na kunapiga saluti na yale ambayo yamefanyika ndani tayari, kwa sababu katika maombi kuna vitu vinabadilishwa. Inawezekana kwa nje watu hawaoni kitu, lakini ndani kuna kitu kinatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Platform ya mwisho namalizia ni platform of presenting our request. Sasa hii ndio ile watu wanajua kwa muda mrefu, umejua maombi ni ya kuitisha vitu, si ndio? Sasa ya nne ni kwamba maombi ni jukwaa la mahitaji, la kumwambia Mungu mambo ambayo tunayotaka. Ni katika maombi tunaweza kumwambia Mungu haja za mioyo yetu. Ni katika maombi tunaweza kumwambia Mungu kuhusu matamanio yetu. Ni katika maombi tunaweza kumwambia Mungu ni kitu gani ambacho tunachohitaji. Wafilipi 4:6, Philippians chapter 4 verse 6.
Wafilipi 4:6, kwa sababu ya muda hatutasoma. Biblia inasema kwamba do not be anxious of anything. Unajua mambo viko moyoni, kwa hivyo tuna vikoti tumejaza hivi. Nikuulize, haya, hebu niangalie, kuulize kitu. Leo wakikusanya Biblia zote zichomwe na application zote za Biblia ziondolewe, kila kitu cha Biblia kusiwepo, utasurvive? Muulize mtu, muulize mtu. Unatafuta, ukienda bookshop hakuna Biblia, application hakuna, hakuna anything like a Bible. Amesemaje? Ata survive? Muulize ata survive kwa nini? Ha? Amesema ata survive na nini? Na achana na maombi. Nyi wajanja. Sikiza, achana na maombi kwanza. Naongea kuhusu neno la Mungu. Biblia zimechomwa, applications zimechukuliwa. Utasurviveje katika neno la Mungu na hauna Biblia? Ehe, asante. Sasa hapo ndio kutakuwa na kizungumkuti. Sasa ikiwa hujalishika hilo neno na kulitafakari, si Biblia imesema ya kwamba neno hili lisiondoke? Yoshua ngapi? 1 mstari wa ha? Mstari wa 8. Anasema neno hili lisitoke kinywani mwako, bali utalitafakari usiku na mchana, kufanya nini? To observe to do all that which is written. Si ndio? Anasema neno la Mungu lisitoke kinywani, bali utalitafakari. Sasa sikiza, likisema neno lisitoke kwa kinywa chako, si kwamba tu usilitamke hilo neno. Ulitamke, lakini uhakikishe liko kwa wingi ndani ya moyo wako. Alafu Biblia inasema kwamba neno la Mungu, unajua nilipata ufunuo mwingine the other week ya kwamba wakati Biblia inasema kwamba neno la Mungu lisitoke kinywani mwako, maana nikasema sasa tena lisitoke kwa kinywa vipi na lazima ulitoe? Lakini sikiza, inasema kwamba neno la Mungu lisitoke. Sikiza ufunuo, neno la Mungu lisitoke kwenye kinywa chako, bali ulitafakari. In other words, Roho Mtakatifu aliniambia hii, I was shocked, ya kwamba wakati neno la Mungu linatoka uhakikishe kwanza umeshalitafakari. Ya. Anasema hivi ya kwamba hili neno lisitoke kwa kinywa chako, bali ulitafakari usiku na mchana. Nimekuja kuelewa the biggest problem with us si kwamba neno hatulisikii. The problem is we do not meditate on the word of God. Na hii ni shida iko kanisani, na hata mimi pia ni mojawapo katika hiyo shida. Wengi wetu, niangalie sasa hapa, mimi nikiwa hapo, wengi wetu hatuna neno, hatuna wakati wa kutafakari neno la Mungu. Mara nyingi tunasomaga neno, tunasikia neno, but umetafakari? Aha. Kutafakari neno. Kutafakari nini? Meditating. Unakaa, unaliwaza lile neno tena. Unaona, kwa mfano kwa ibada hii umekuja, umesikia neno, unaenda tena unalirepeat, unalisikiza, unaliwaza, unaligeuza, unaligeuza, unalielewa. Ndiposa Biblia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna Wakristo walikuwa wanaitwa Wakristo wa Berea. Wangapi washasikia hiyo? Jesus. Wakristo wa Berea. Wa Berea walikuwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Biblia inasema Wakristo wa kanisa la Berea baada ya kufundishwa neno walienda kuchunguza na kutafakari hilo neno. Yaani wale si kwamba utahubiriwa waseme amen, amen. Wanasikiza, wakitoka wakienda nyumbani wanakuwa na Bible study. Wanasema hebu tuangalie hichi pastor alikuwa anatufundisha ilikuwa ni wanasema ni wanasema ni nini?
Ilikuwa ni jaba ama ni nini? Wanachunguza, hebu tuangalie, pasta ametudanganya eh? Ama hebu tuangalie Biblia. Sasa wanalistadi na kulitafakari, hauwezi wadanganya. Lakini siku hizi unaweza kudanganya watu live na watu wakasema amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wanaingia kwa doctrine ambazo hazieleweki. Unasikia, sikujui imeandikwa wapi kwa Biblia kwamba ati watu wakija kwa ibada wasivae nguo za ndani ili Roho Mtakatifu azunguke atembee vizuri. Imeandikwa wapi kwa Biblia? Unajua kuna makanisa wangapi wameshaona kwa mtandao? Mbona watu wanakaa? Hebu unyoshe, umesikia hizo habari? Kuna kanisa watu wanaambiwa hamji na nguo za ndani, lazima uje ukiwa free. Sema free. Ndio kwamba usizuie Roho Mtakatifu kute. Haise, sasa hiyo iko kwa Biblia wapi? Na unasema amen. Na watu wanakuja wanaingia vizuri tu, wanaingia bila nguo za ndani ili kwamba Roho atembee. Ni wapi umeonyeshwa kwa Biblia hiyo? Unadanganywa. Maana hutafakari neno la Mungu, unadanganywa tu. Niliona wengine mahali watu wanaoshwa na soda, hati wanatakaswa na soda ya Coca-Cola. Wewe kichwa chako ni kizuri. Unatakaswa na soda ya Coca-Cola. Jesus. Watu hawatafakari neno. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kanisa lingine South Africa niliona kwa mtandao wameambiwa wao hawana shida, wanaweza kuja Jumapili, kila mtu anakuja wanasikiza neno, kila mtu akiwa na chupa yake ya pombe. Amen. Oh, hallelujah. Oh, amen. Wapi tena hii? Hawana shida. Na mchungaji anachemka vizuri na akiwa na chupa yake pale. Kizazi hichi kimepotea. Maana watu hawana muda na neno, unadanganywa tu, unabebwa, hutafakari neno, meditating. And you know, meditating requires time. Kutafakari neno linahitaji muda. Shida ni kwamba tuko busy. B U S Y. B U S. B U S. B U S. Nikakwambia B stands for be under Satan's yoke. Ko busy. Una muda wa kutafakari wewe? Muda uko nao tu ni wa kuchambua watu kama karanga. Kuna wimbo chambua kama karanga. Ukikaa kule muda hauna kwa biashara, wakati hakuna wateja, si ungechukua Biblia ukatafakari, hata ukatafakari ujumbe wa Sunday kuliko kupiga umbea. Nishikie duka dakika 10 tu naja, unaenda hafa nao na ni umbea tu, unakupeleka kwa duka lingine. Mungu atusaidie. Transformation Mungu alete. Na hii platform ya mwisho ambayo ninaongea ni platform ya kuleta mahitaji. Kwa hivyo Biblia inasema we should not be anxious of anything, but through mwambie, lakini kwa kupitia sala na maombi na shukurani hoja zenyu zijulikane kwa Mungu. Unaona pale wanataja the types of prayer. Anasema haja zenu zijulikane kwa nani? Sasa mara nyingi haja zetu zinajulikana na watu. Yaani watu wanajua shida zetu kuliko Mungu. Majirani, Ndio wanajua shida zako kuliko Mungu. Sasa maombi ni sehemu tunayoweza kupeleka haja zetu na hoja zetu mbele za Mungu. Alafu ukisoma Yohana 16:24, John chapter 16 and verse 24, John chapter 16 verse 24, anawaambia hivi, until now you've not asked anything. Ndio unasemaje? Ni muhimu neno la Mungu likae kwako ili siku hata Biblia haipo zikichukuliwa bado tutajikuta tuna neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Kuna neno, unajua, na njia ya kufanya neno listick ni kumeditate. Meditation, kutafakari neno ndo linalifanya likae katika moyo wako. Sasa anasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, mpaka sasa bado hamjauliza. Akawaambia, ulizeni nanyi mtapewa. Kumaanisha maombi ni sehemu mojawapo ya kuuliza mahitaji na vitu ambavyo tunahitaji, lakini inakuja mwisho, si ya kwanza. Ya kwanza tumesema ni fellowship intimacy, tukaongea aligning with the word of the will of God. Alafu tukaendelea tena tukaongea kuhusu transformation, mabadiliko. Na ya nne hii ambayo tunasema ni njia mojawapo ya kuleta mahitaji yetu mbele za Mungu. Mathayo 7:7, Matthew 7:7, Mathayo 7:7 inasema hivi, ombeni, ombeni, sauti sisikii, ombeni, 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 bisheni, bisheni, mtafuteni, mtafuteni, nanyi mtapata. Kwa hivyo kuna hiyo dimension ya kuuliza na kupewa. Kwa hivyo usije ukasema pastor alisema hata tusiitishe tena mahitaji, tusimwambie Bwana yale tunayopitia, maana wengine watasikia kama wamekatwa pumzi. Kuna hiyo nafasi. Lakini kwanza cha msingi, hakikisha maombi yanakuwa ni uhusiano na Mungu na ushirika na Mungu. Cha pili, hakikisha maombi yanakuwa ni mahali pa kujisarenda, kujiachilia mapenzi yako, siyo yako yawe ya Mungu, ama kujua mapenzi yake. Cha tatu, hakikisha kwamba maombi yanakuwa ni sehemu ya mabadiliko maishani mwako, akili yako, tabia yako. Alafu cha nne, maombi yatakuwa sehemu ya kuleta hoja zako na mahitaji yako mbele za Mungu. Patie Yesu makofi. So kwa leo tumefika hapo. Hatuwezi kumaliza, kuna vitu vingi kuhusu maombi. Nimeongea about intercession, uombezi wa kitabu, lakini hayo mengine ama siku nyingine. Amen. Lakini naamini sasa umefika mahali pa kujua umuhimu wa maombi. Wangapi wamesaidika katika somo la maombi? Amen. Maana ndio nimeita ufunuo, maana inakupatia nguvu ya kuelewa maombi kwa level nyingine. Ya kwamba maombi ya kwako wewe yanakuwa ni tofauti. Unajua hatuji kuomba vitu. Nikuulize, Yesu alikuwa anaomba vitu gani? Na vitu vyote ni vyake. Ni mahusiano, ushirika na Mungu. Na anasema siwezi fanya chochote ambacho sijaona Baba anafanya, na chochote ninachofanya ni kile nimemwona Baba anafaa. Nikuulize swali, ni wakati gani Yesu alikuwa anamuona Baba anafanya ndio na yeye afanye? It is in the platform of prayer. Akiomba wanakaa wanajadiliana, anaona vile vitu vinafanyika. Sijui kama unajua hivi, Yesu alipokuwa anadumu katika maombi, tayari alikuwa anajua siku yake itaenda vipi. Alishaona yule kipofu atakuja, yule kiwete, yule bubu. Yani alikuwa ameshaona program ya the whole day. Akija hata hana muda wa mambo mengi. Kipofu, nikawa na study Biblia sasa niko kitabu cha Marko. Cha Marko. Analetewa mtu ambaye haoni. Aha. Analetewa mtu haoni. Anamuuliza unataka nikufanyie nini? Anasema nataka nione. Anatembea mdomo wake mate, alafu anagusa macho yake. Huyo kwanza alimtoa nje ya mji. Alafu akamgusa macho yake na mate, alafu akamwambia usirudi kule, akapona. Mwingine, yani unakuta vitu Yesu anafanya vya ajabu ajabu.
Nikashangaa nikasema hata hivi leo. Mimi unajua nilimshangaa Yesu sana kwa Biblia. Ati ameletwa mtu ambaye haongei na pia ni kiziwi. Anaweka vidole vyake kwa pale kwa masikio, anaweka pale. Alafu ili mdomo uongee na ulimi, afanye hivi po po po. Ati anagusa ulimi wake, anaongea. Wewe unamuelewaje Yesu wewe? Wewe unamuonaje huyu Yesu? Alikuwa anafanya vitu na ufunuo sana, kwa sababu tayari alikuwa ametoka kwa presence ya Mungu. Kuna vitu alikuwa ameona ndio alikuwa anafanya, hata kama humuelewi, lakini alikuwa ameona na instruction. Kwa hivyo ninalomalizia somo hili la maombi kwa mafundisho, lakini kuna mambo mengi unaweza kujifundisha kuhusu maombi, na kwa neema na Mungu nisaidie kuniombea, maana kitabu ni process. Sitoi tu kitabu hole hole, nataka kitabu kinachoeleweka ambacho kinaweza kikakuwa recognized international standard, kitabu ambacho kinaweza kusomeka na mataifa mengi. So I need to take time and write that book well. Alafu tutaweza kusoma, si ndio? Simama kwa miguu yako. Thank you Jesus. Thank you Lord Jesus. Asante Yesu. Leo tumesikia neno la Mungu limetueleza kuhusu maombi. Na tutamwambia Mungu ya kwamba tusaidie neno lake lifanye liwe litubadilishe. Tumwambie Mungu neno lake liweze kutusaidia kuyajua mapenzi yake. Tutaomba yani na hizo prayer points 4 ya kwamba Bwana, kuanzia leo nitie nguvu katika ushirika wangu na uhusiano wako kupitia maombi. Bwana, niyajue mapenzi yako na kutembea katika mapenzi yako kupitia maombi. Bwana, badilisha, leta mageuzi katika maisha yangu kupitia maombi. Alafu cha nne, mwambie Mungu haja zangu, hoja zangu unazileta mbele za Mungu. Inua mikono yako sasa tunapoimba wimbo huu. Asante Yesu. Na iwe maombi. Asante Bwana. Thank you Holy Spirit. Neema ya maombi ishuke juu yako katika jina la Yesu. Na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe maombi, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe,
Naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe,
na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe Bwana,
naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi,
na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, oh, na iwe,
naiwe,
na iwe,
maombi, naiwe,
oh, na iwe, na iwe, na iwe,
naiwe, naiwe, naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe, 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 naiwe maombi, naiwe,
oh, na iwe, na iwe, na iwe, oh, na iwe, maishani mwako na iwe,
naiwe maombi,
na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe. Oh, na iwe, na iwe, na iwe, na iwe, oh, na iwe,
naiwe maombi, naiwe,
na iwe,
naiwe maombi,
oh, na iwe, Sauti yako mbele za Bwana, anza kuomba. Ratalabarabadebebebe, kama vile ulivyosikia neno, mwambie Bwana akusaidie mwaka huu utembee katika nguvu za maombi. Endelea kumwambia Bwana akusaidie, endelea kumwambia Bwana akupe neema ya kuendelea katika maombi. Mungu akupatie neema ya kuendelea katika maombi. Mungu akupatie neema, akusaidie. Neema ya maombi ije juu yako. Mungu alete mabadiliko ndani yako, ushirika na yeye. Mungu akusaidie moyoni mwako, ili utembee katika kumjua, ili utembee katika kumpenda. Randa gada barabada barabada le randa gada barabada bebe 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 le rande gede borododobo satala rande gede baradadadadaba rande gede barabodobo satala ragada baradadadabada redegede barabadabo satala dada. Maombi, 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 maombi. Sharabababababa labradadabababababa. Katika jina la Yesu endelea kuomba. Labranda gada brada baba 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 reta la barabada bada bada baba baba leprakata la barabada bada baba baba lebranda gada barabada bada baba. Bwana tusaidie kuomba, Bwana tusaidie kuomba, Bwana tusaidie kuomba. Tutadumu katika maombi, tutarelate na wewe, tutakaa katika ushirika na kuwa na ushirika na wewe na kuwa na mahusiano na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tusaidie, Bwana tuwezeshe, Bwana tupe roho ya maombi, Bwana tupe roho ya maombi, Bwana tupatie roho ya maombi. Karibu